Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkoa wa Mwanza na wilaya ya Ilemela, ziwa liko hapa. Changamoto ya maji bado ni kubwa. Maji katika wilaya ya Ilemela na hasa maeneo ya Buswelu, maeneo ya Nyamhongolo na maeneo ya Kahama, maji ni changamoto kubwa. Tunatambua mitambo ipo ya kuzalisha, lakini haina uwezo wa kutosheleza mahitaji yote. Tunaomba sana katika hilo, tulikuwa tumeomba chanzo kingine cha maji. Nakumbuka mwaka jana ulikuja kule Butimba, hata kikiisha kile bado tuna upungufu wa maji zaidi ya lita milioni 22. Kwa hiyo tunaomba kuna chanzo kingine ambacho walishapita wizara kukiangalia, kinaweza kikaanza kuwa chanzo kule Kabangani. Kwa hiyo tunaomba sana, kwa sababu hawatuelewi tunapowaeleza, wanasema haiwezekani ziwa liko hapa, sisi hatuna maji, na maji wanayapata Shinyanga, Tabora na kuendelea.
Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, watu ambao hawana maji, kuna maneno zaidi ya kuambia zaidi ya kuwapatia maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, maji hayana mbadala. Maji si kama wali, ukikosa wali unaweza ukala ugali, ukikosa ugali unaweza ukala ndizi, lakini kwa mtu ambaye hana maji hamna mbadala wake. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukimwona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Hapa Ilemela, nikiwa kama waziri wa maji, nikiri kabisa kuna changamoto ya maji. Tumejenga tenki la zaidi ya milioni 3 pale Buswelu, kwa maana ya Buswelu, lakini wananchi wa Buswelu wameona tenki linajaa maji, wao hawana maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, umefika hapa na mimi nilifika eneo hilo la tenki, tulisema tunaleta milioni 500. Milioni 500 imekwishafika. Nataka niwaambie MWAUWASA, mnanisikia na mpo hapa, hamna kisingizio kwa watu ambao hawana maji na tenki la maji ambalo tumeshalijenga linajaa maji zaidi ya lita milioni 3. Hawa changamoto yao ni mtandao. Tunawapa wiki 6 tu. Mtu ambaye anashindwa kazi hiyo akatafute shughuli ya kufanya.
Zipite wiki 6 nisikute maji. Mheshimiwa Waziri, ufuatilie jambo hili, miezi uliyompa maji yatoke hapa. Hakuna maji, uondoke ofisini. Usingoje nikufukuze. Wiki ngapi? Wiki ngapi? Wiki 6. Nisirudi hapa tena nikasikia kelele za maji hapa. Nafikiri tumeelewana, eh? Tutaacha kucheka sasa.